Haleluya, haleluya, haleluya tena, haleluya tena. Jina langu ninaitwa Mwinjilisti Isaya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Bwana Yesu asifiwe. Nina sifa mbili. Sifa ya kwanza, mimi ni tai. Kwa nini napenda kujiita tai? Kwa sababu tai anapenda mikiki mikiki, na mimi mwenyewe ninapenda mikiki mikiki. Pale naposikia kuna wachawi wengi, pale naposikia kuna waganga wengi, mimi nasema ndio maana pa kumtukuza Yesu hapa. Mimi ndio maana nasema hapa ni mahali pa kumtukuza Yesu. Niliposikia kwa habari za Kibaha, nikasema Yesu, nikasema Yesu, twende Nyumbu. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Jamani, haleluya tena! Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Wenyeji, haleluya! Halitabakia jiwe juu ya jiwe, hautabakia ugonjwa juu ya ugonjwa, wala hatabakia mchawi juu ya mchawi, wala hatabakia mchawi juu ya nyumbu, wala hatabakia yeyote. Nilipopita njiani nikakuta mtu mmoja ameweka bango, ameandika yeye ni mganga kutoka Kigoma. Ninamtangazia huyo mtu, kuna mganga kutoka mbinguni ambaye ni Yesu Kristo. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Jamani, haleluya tena. Mtumishi wa Bwana, soma neno la Bwana.
Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 26 mstari wa 18.
Amen.
Biblia inasema wafumbue macho yao na kuwageuza waliache giza na kuielekea nuru, wasiache nguvu za shetani na kumwelekea Mungu, kisha wapate msamaha wa dhambi zao na ulishi miongoni mwao waliotakaswa kwa imani iliyo katika mimi.
Bibi yangu pale bado hajasikia, nisomee tena mtumishi wa Bwana.
Wafumbue macho yao
Wafumbue macho yao na kuwageuza.
na kuwageuza waiache giza na kuielekea nuru, waache giza,
Wache nini? Wache nini? Wache giza. Ndio tunaposema giza ni nini? Mtumishi wa Bwana, mtumishi wa Bwana, giza ni nini? Giza ni nini? Giza katika Wagalatia 5 sura ya 19 mstari wa 19 inasemaje? Giza ni mambo yote ya mwili ambayo ni nini? Mtumishi wa Bwana alitajia tu mawili Bwana, watu waijue, watu wajue nyumbu ni nini.
uasherati, uchawi pamoja na mambo yafananayo na hayo.
Uasherati, uchawi, mambo mengine yafananayo na hayo, mizimu nao pia ni giza. Mizimu nayo ni giza, uchawi nayo ni giza, ulevi nayo ni giza, kila kitu nayo ni giza. Yesu Kristo leo ametutuma atuwafumbue macho watu hawa, atuwafumbue macho watu wa nyumbu, atuwafumbue macho watu wa nyumbu. Muliache giza, anamunielekee Bwana, anamuielekee nuru, anamwache nguvu za shetani, anamumwelekee Baba. E Bwana Yesu asifiwe. Huyu aliyetutuma kuleta hizi habari ni nani? Hizo habari anaitwa Yesu Kristo, anaitwa Yesu Mnazareti aliye hai, anaitwa Yesu Kristo Mnazareti aliye hai. Nikuletee sifa zake kidogo. Yesu Kristo ukiangalia kwenye kitabu cha Ufunuo anasema yeye amevaa vazi refu. Nini maana ya vazi refu? Maana ya vazi refu sio kanzu. Maana ya vazi refu ni joho. Nini maana yake? Tunamaanisha ya kwamba yeye ni mpatanishi, kwa sababu majoho alikuwa anavaa makuhani, ana kazi ya makuhani ni kumpatanisha mtu ana Mungu wao. Nini Yesu Kristo anachokifanya siku ya leo mbinguni? Anachokifanya Yesu Kristo leo ni kutuombea mbele za Baba, ni kutuombea mbele za Baba, ni kutuombea mbele za Baba, ni kumwombea, ni kutuombea sisi sote. Alafu pia huyu Yesu Kristo bado, Yesu Kristo mwenyewe kwenye mshipi amefunga mshipi, anao mshipi wa dhahabu. Nini kinamaanisha? Anamaanisha yeye ni mfalme wa wafalme, yeye ni mkuu wa wafalme wa wafalme. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, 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 haleluya tena, haleluya tena. Sikiliza tangazo kutoka mbinguni. Kama hapa kuna mtu yeyote.
Anatumia nguvu za giza, anatumia nguvu za giza. Awe yupo hapa, yupo, asikilize hili tangazo, asikilize hili tangazo. Tuna machagulio matatu tu. Cha kwanza inabidi aokoke. Akishindwa kuokoka, akishindwa kuokoka, kabla hapa hatujashuka, tunamzika jioni hii. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Jamani, haleluya tena! Jamani, haleluya tena! Kunao tumaini kwa watu ambao tumempokea Yesu Kristo aliye hai. Kunalo tumaini kwa watu ambao amemfanya Yesu kuwa ni Bwana ana Mwokozi wa maisha yenu. Maana kitabu cha maana Yohana anasema na uzima wa milele ndio wakujue wewe, Mungu wa kweli, wakujue wewe, asio waijue miungu wala waujue uganga, ila wamjue Yesu, ila wakujue wewe, wakujue Mungu wa kweli na Yesu uliyemtuma, na Yesu uliyemtuma. Haleluya, haleluya jamani, haleluya tena jamani, haleluya jamani, haleluya, haleluya jamani, haleluya. Leo tumekuja kuweka mpaka, tumekuja kuweka mpaka wa magonjwa yote leo tumekuja kuweka mpaka, mpaka kwa wachawi leo tunaweka mpaka, maana aliyeingia nyumbu, aliyeingia nyumbu ni Yesu Kristo, ni Yesu Kristo aliye hai. Yesu Kristo ameingia nyumbu, Yesu Kristo alimeingia nyumbu. Unaotuona mbele zako, tumezileta habari njema, habari njema hasa Yesu Kristo aliye hai, Yesu Kristo kwamba ni Mwokozi, Yesu Kristo ni Mwokozi. Ukimpokea huyu Yesu, ukimpokea huyu Yesu, Biblia inaniambia kwamba yeye amekirimiwa jina, amekirimiwa jina alipitalo majina yote, na kwa hilo jina, na kwa hilo jina kila goti, kila goti, kila goti alitapigwa mbele zake, na kila ulimi utakiri, kila ulimi utakiri, na kila ulimi utakiri mbele ya hilo jina. Kuna vitu vitatu anasema. Kitu cha kwanza, vitu vyote vya mbinguni vitapiga goti, vitu vyote vya mbinguni vitapiga goti. Mbinguni kuna maserafi, mbinguni kuna makerubi, hawakatwa kwenye kiti kama wewe, lakini kule makerubi mbinguni wanachokifanya ni kuabudu. Wanachokifanya ni kuabudu, wanachokifanya ni kusujudu. Hawasujudu kimya kimya, bali wanapaza sauti. Hawasemi kimya kimya, bali wanapaza sauti. Jamani, haleluya, haleluya! Jamani, haleluya tena! Jamani, haleluya tena! Jamani, haleluya! Sio tu wanapaza sauti wamesimama, sio tu wanasimama kama minazi, hapana, bali wanaanguka, wanaanguka mbele yake, wanaanguka mbele yake wakisema mtakatifu ni Bwana, wakisema mtakatifu ni Bwana. Wakisikia jina la Yesu wanasema mfalme amerudi, wanasema mfalme amerudi. Kama maserafi, kama maserafi wanaanguka mbele ya hilo jina. Nani wewe mchawi wewe? Ninakuonea huruma. Nani wewe ugonjwa wewe? Nani wewe ugonjwa wewe? Sio hivyo tu, vitu vyote vya duniani vinapiga goti mbele zake. Ukisikia jina la Yesu, jina la Yesu likitamkwa, paralyze inapiga goti, paralyze inapiga goti, ukilema unapiga goti, au maskini unakimbia, vichomi vinapiga goti, kuumwa kichwa upande upande, kuna piga goti, kuna piga goti. Mimea unaitegemea mbele hiyo jina inapiga goti. Wewe ni nani wewe? Wewe ni nani wewe? Ubishi unatoka wapi wewe? Aliyekupofusha ni nani? Ni yule adui na ibilisi. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Kitu cha tatu kinachopiga.
Goti mbele hilo jina. Ni chini ya nchi. Chini ya nchi kuna nini? Chini ya nchi ni pale kuzimu, ambako wachawi, ambako ni waganga wanategemea wapate msaada. Wakisikia jina la Yesu, wakisikia jina la Yesu, wanapiga goti, wanapiga goti. Nani usipige goti wewe? Nani wewe usipige goti? Kama chini ya nchi haupo, chini ya nchi wewe haupo, chini ya nchi wewe haupo, mbinguni ndo kabisa, hata jina lako halionekani, mbinguni haupo. Nani wewe usipige goti? Upo duniani, mimea unaitegemea ikisikia jina la Yesu inapiga goti. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Anayestahili sifa ni Yesu, anayestahili sifa ni Yesu, anayestahili kuabudiwa ni Yesu. Jamani, haleluya tena! Jamani, haleluya! Nyumbu umevamiwa, Kibaha umevamiwa, hakitabakia chochote, hakitabakia chochote ambacho kinawazuia watu wasifumbuliwe macho yao, kwa sababu Mungu wa dunia hii ambaye ni Ibilisi na Shetani anayapofusha. Lakini leo unatuona mbele zako, tupo zaidi ya 70 hapa, tumekujia wewe mmoja, kukufumbua macho mwana nyumbu, kukufumbua macho mwana nyumbu. Funguka hayo macho, funguka hayo macho, uiache giza, uache giza, na uifuate nuru. Utasema nuru ni nini? Nuru ni Yesu Kristo, nuru ni Yesu Kristo. Ninampenda Yohana, namkubali Yohana. Yohana anaelezea kwa habari ya nuru, anasema hapo mwanzo kulikuwa kuna hapo mwanzo kulikuwa kuna neno, na neno alikuwa kwa Mungu, naye huyu neno alikuwa ni nani? Alikuwa ni nani? Nyumbu bado hajasikia neno alikuwa ni nani? Neno alikuwa ni nani? Neno alikuwa ni nani? Kumbe Mungu ni nani? Kumbe Mungu ni nani? Wewe uko ambao uko nyumbani kwako, sikia. Hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye huyo neno alikuwa ni Mungu, ambaye ndani yake kulikuwamo na hiyo nuru, ambayo hiyo nuru tunakuambia uielekee leo, ambayo hiyo nuru tunakuambia uielekee leo. Mtu akibaa, achana na giza wewe, achana na giza wewe, ielekee nuru leo, ielekee nuru leo, ielekee nuru leo, ielekee nuru leo. Aliyetumwa hapa anaye mwanzoni alikuwa mbishi kama wewe, alikuwa akisikia injili namna hii, anaona injili ni upuzi, anaona injili ni upuzi. Alikuwa anaitwa Sauli, alikuwa anaitwa Sauli. Baada ya kukutana na nuru, nini kilitokea? Nini kilitokea? Baada ya kukutana na nuru, ilimulika, ilimulika, akapata upofu. Hiyo nuru inayozungumzwa ni zaidi ya jua linalokuwakia, ambapo jua likizidi unakaa ndani. Hiyo bado sio nuru wewe, hiyo bado sio nuru wewe, hiyo bado sio nuru. Ielekee nuru, ielekee nuru, ielekee nuru wewe, ielekee nuru wewe, ielekee nuru wewe. Achana na nguvu za shetani, achana na nguvu za shetani, achana na nguvu za shetani. Mwelekee Yesu leo, mwelekee Mungu wa kweli leo. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya!